Mwenzangu we. Maana ya kuzaa ndo nini? Maana ya kuzaa uenjoy na watoto wako. Mwanangu uko mjini anakula vinono kwa ladha, lakini siende mjini na ngoja nini? Ye. Naenda kwa mwanangu. Hii mwanangu kabila yeye Simba. Simba nampelekea mwanangu Simba hii akapate raha duniani. Ili penzi siku ya kwanza nikifika tu nabadilisha na vaa penzi. Na miguu yenyewe ikanjiwa ila kwa kweli. Mwage mwanangu kula sina mpaka sebi iko wapi. We kula. We kula.
Baba.
Kula.
Baba.
Hebu njoo mwanangu. Kumekucha mwanangu, safari imeanza.
Ndio safari baba?
Baba unapanga?
Yes, nataka niende kwenda kukatakata ile miti.
Kaka, kaa kwanza. Kaa mwanangu kwanza upate baraka za babako.
Mara hii baba safari.
Hey, baba sasa kama ni tangu jana nilikwambia ukicha vizuri nikijisikia raha duniani nenda kwa kaka yako.
Ndio. Utaenda kwa kaka.
Takribani nadhani nitaangalia maisha yalivyo, lakini nitakaa kidogo.
Wai kurudi nawe baba nawe. So ukifika kule mjini basi unanisahau mwanao niliyokuwa kijijini, kazi miogo, nikitoka miogo mwendo wa viazi, nikitoka kwenye na kunywa chai, yani sometimes haina hata majani nachemsha maji tupu.
Nikienda mimi nikirudi tena itakuwa zamu yako na wewe.
Kwenda.
Siku ya pita kwa zamu yako. Nikirudi tu mwanangu na wewe nenda.
Na nikienda kule mimi sirudi. Mimi kijana inabidi niende kufanya kazi town. Mjini kule.
Maana mjini kama Ulaya. Ila kwa kweli.
Kariakoo sijawahi kufika unajua mimi.
Sasa hivi nasikia kumebadilika Dar es Salaam kuna barabara za juu.
Acha bwana.
Mheshimiwa marehemu ameacha vitu.
Magufuli.
Na mama naye hatari duniani naye iko vizuri zaidi anaviendeleza.
We anaupiga mwingi, nasikia mwingi sijui mwingi.
Hatari. Sasa mwanangu tusiongee sana.
Basi we. Toa.
Mimi ndo nimekusana begi langu la nguo ili mwanangu. Hii nampelekea kakako maana yule Simba.
Na kaka anapopenda Simba, haki ya Mungu sijui itakuwaje huko.
We. Basi baba acha mimi niwahi tena.
Leta nikusaidie sasa.
Sawa gete.
Babangu mzazi.
Ila
Ise.
Kona nisindikiza.
Nakusindikiza baba. Si unajua tena wewe ndio baba yangu nini?
Basi usijali, mimi nikirudi tu naona naenda.
Yaani tena mimi nikienda naenda kufanya na kazi huko huko.
Haina shida.
Ise. Baba, ise.
Sasa wewe usiende mbali, kuna vijana hapa vidokozi
Nilinde.
wasije kukuibia. Sasa ulinde, wewe baki tu hapo. Chukua mkeka peleka ndani huko.
Haya sawa bana baba bana.
Mkeka peleka ndani, sawa?
Haya.
Haya. Okay.
Haya baba, safari njema. Ngoja na mimi niende nikana nani kule.
Nikinogewa na vinono hautoniona ngo.
Acha bana wewe, wahi kurudi wewe. Wewe ukitafika huko masuala ya baga, masuala ya pizza ndio haurudi tena.
Tena simpigie hata simu kwa sababu sina credit na msurprise.
Ungempigia. Unajua kaka ni yani yeye ni safari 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 safari, mtu wa safari safari, ungempigia ujue.
Hata nikimkuta hivyo namsubiri mpaka arudi.
Kama nani mwaka ameondoka mwaka.
Atajua mwenyewe. Bwana wewe, haya bwana wewe.
Haya baba, safari njema. Babangu bana Kingwendu. Kingwendu ngwendu lile. Sio mchezo.
Kwa kweli. Nende kwa mwanangu kidogo nikang'aing'ae sharubu. Una sasa anaenda shamba ndo anarudi. Kisauti na ana mambo.
Bwana Mzangi. Vipi tena na shangazi kaja hilo wapi?
Bwana wewe. Mimi nashangaa. Kisauti saizi ndo anatoka shamba ndo anaenda.
Ndugu yangu jua kali ndio narudi shamba nikapata hata kaugali na karusungu.
Ni kweli. Bwana wewe.
Sasa wapi mwenzangu?
Bwana wewe, nimeona kwamba maisha ya kijijini hapa. Nilikuwa nikapumziki kwa mwanangu Kadebe Dar es Salaam. Nimeona kukaa kijijini hapa muda wote ugali wa muhogo kila siku ugali wa muhogo na kisamvu, nimeona hata nimechoka. Mimi nimezaa. Nina mtoto mzuri tu yuko Dar es Salaam, Mr. Kadebe.
Ndio.
Ukimwita Kadebe Kingwendu anapatikana pale. Nenda kupata la duniani, nenda kuongeza mwili kidogo.
Sasa je, amekupigia simu mwanao? Amekupigia simu mwanao Kadebe?
Mimi namsurprise.
Unamsurprise?
Namsurprise. Maana maisha kijijini kila siku mihogo. Ugali wa muhogo na kisambu. Mara kidogo umepata nyama, hata kama ni nyama dagaa kilusungu. Nikaona mimi nimezaa.
Mwanangu yuko Dar es Salaam na anafanya kazi, maisha mazuri. Kwa nini nisiende kupumzika kwa mwanangu? Yeah.
Sasa bwana Mzange, utambue na miaka 20 hujaenda Dar es Salaam. Dar es Salaam kubwa sasa hivi najenga kila siku. Utapotea.
Pale kidogo nitauliza Kadebe mwanangu nali wata ni maarufu, ukimletea Kadebe Kingwendu tayari. Kadebe Kingwendu tayari wanamjua.
Alafu lingine, gari hilo unaenda kupanda sasa hivi la private, maana sijui kama kuna mabasi sasa hivi yanakwenda huko.
Mabasi hapo. Mabasi ya Msanga Ngongele Bisiga. Hapo ni hapo.
Yapo mengi.
Kati ya Msanga Ngongele Bisiga ya nani ya Mbagala? Awe, natoka hapa mpaka Mbagala rangi tatu, mbona yapo mengi tu.
Basi bwana Mzange, mimi nikutakia kila la heri, safari njema.
Haina shida bwana, mimi hata nikipotea nitatangazwa msikitini.
Lakini utambue Dar es Salaam anajengeka kila siku. Unalielewa hilo?
Bwana we, nikipotea nitatangazwa msikitini.
Hilo nalo neno.
Naenda msikitini jamani, Mzange kapotea mbele ya Mzange Kingwendu. Yeah.
Alafu naye bado comedy zako zile zile. Bwana ngoja mimi niwahi nyumbani kapumzike. Haya bwana Mzange.
Haya bwana.
Msalimie Kadebe.
Haina shida.
Haya.
Nipotee. Wewe kwa mwanangu mwenyewe nipotee. Ah we. Wewe unanitisha ili mradi nisiende. Naenda kwa mwanangu, na namsurprise. Hata sina vocha. Nitampigiaje? Nisije kachelewa gari. Wow, baba nimekuta huyo wow. Jamani. Yaani kama zali Mwenyezi Mungu ananipenda kweli baba. Ndio ulikuwa unatoka kumbe. Unaenda kazini. Jamani. Baba, haya habari za saizi babangu. Maisha yanaendaje? Baba. Leo umeamka amkaje mwanangu na matatizo, unaumwa mwanangu? Haki ya Mungu wao, mrembo wangu baba yangu huyo jamani. Baba huyo. Baba, nimekusurprise mwanangu. Ni mwanata. Niende kwa mwanangu nimsurprise. Namba ya gari ni kwa sina credit. Simu yangu haina hata credit.
Samahani mzee, nikusaidie nini?
Nisaidie nini mwanangu? Mimi nimekuja kwa mwanangu tena nina shida gani? Nitulie hapa, kama unaenda kazini nenda. Basi mimi niingie ndani angalia kama kuna chakula kimebaki nile, au kama utaniachia hela nikale kwenye genge sio mbaya. Baba. Hey. Hey. Mimi nipo, usifunge tena. Mimi nipo. Wewe unaenda kazini, mimi nipo baba, usifunge geti. Hey. Ye. Hey. Mtume roho yangu. Mbebe nangu. Sasa na maana kwani nimemfanya nini mwanangu jamani? Hapana. Huko kutoka kazini kwake kutako kuna kitu huko. Unajua ukikasirishwa kazini basi unanunia hata na majirani zako. Sasa kafunga. Acha atarudi tu. Atanikuta hapa hapa. Atanikuta hapa hapa. Jamani. Nimemletea na nguo yake kabisa ya Simba hii. Anapopenda Simba hii, kawa kisirani tena. Sasa mimi nimemfanyaje mwanangu kwanza? Au nimekuja tu bila kumpa taarifa amekasirika kwa hilo labda. Lakini anaga hizo baba. Mwanangu nimemlea mwenyewe namjua. Kakasirishwa na nini? Ukalogwa. Asije kanilogea mwanangu, majirani wasikanilogea mwanangu. Acha nimsubiri. Labda kachanganyikiwa na kazi. Baba umerudi? Bora babangu. Umerudi baba?
Chukua na nani? Na mfuko wangu niwekee ndani. Maana nimelala hapa nimesikia usingizi nikabidi nijilaze hapa babangu. Hapo nimekuletea nguo yako ya Simba. Mama unapenda Simba mwanangu wewe. Nimekuletea kangu kako ka Simba mwanangu hapa. Achukua na niwekee ndani mwanangu. Ila kwa kweli usingizi umenichukua mwanangu wewe, acha tu. Baba. Haya, kwani wamekuuzi kwa kazini mwanangu, uko kazini kwako wamekukorofisha mwanangu, maana muondoka vibaya hapa mwanangu, umenuna umekasirika kama mbogo. Haya, mpaka nini kaogopa kama baba leo hiyo ilikuwa kuwaje? Jamani, wamemkorofisha mwanangu ama wamemloga? Baba pole sana. Ndio ulimwengu na ndio changamoto za kazi mwanangu.
Asante. Asante.
Baba.
Asante baba wangu. Samahani kuulize mzee wangu.
Bila samani mwanangu. Mimi nimekuja kwa mwanangu na shida gani baba?
Safari yako ulikuwa unaenda wapi?
Niko nakuja kwako, sio kama nilikuja kwako ndio nimekuja kwako. Kwa mwanangu, mimi nimekaa kijijini nikaona sasa kijijini jamani, miaka yote kijijini tu. Tangu mwaka 2000 ndio kimya mpaka leo. Nikaenda kwa mwanangu. Bwana nikamuona anaendeleaje na kazi zake na maisha yake anaendeleaje. Hey, yeye jembe langu.
Baba, simu nilikununulia au sijakununulia simu?
Nakushukuru mwanangu. Japo kiswaswadu lakini simu umeninunulia mwanangu, inanisaidia kijijini kule shamba. Simu umeninunulia nashukuru wewe.
Okay, sawa. Wakati unakuja huku ulifanya mawasiliano na nani?
Mawasiliano.
Kuja kwangu ulikuwa sana na nani?
Hapa mbona maswali mengi sana nyinyi jamani. Credit ni kwa sina, yani vocha ni kwa sina, sina credit. Nothing credit.
Okay, sawa. Je, mfano ungekuja ungenikosa?
Ningekusubiri. Ningekukosa kama haupo. Awe mwanangu, ningekusubiri si baada ninapajua nyumbani. Ningekusubiri hapa hapa.
Okay, sawa. Mimi najua kana safari nyingi sana. Kama unajua mimi mwanao ni mtu wa kazi. Je, ningeenda nchi za nje?
Sana.
Unavyokaa miaka miwili, miaka mitatu.
Tungepata taarifa kwamba mwanangu ameenda Ulaya.
Ungepata taarifa eh? Okay.
Lakini mumu tu si wapi, si Mwanza, Arusha, si Sengerema. Kawaida.
Okay, ungepata taarifa. Aha, sawa. Fanya hujapata taarifa, ingekuwaje?
Baba, mbona maswali yako mengi sana? Kwani vipi kwani?
Baba, tu nikuombe tu kitu kimoja. Kwanza sina taarifa ujio wako babangu. Naomba ulijue hilo. Ujio wako babangu sina taarifa nao. Na pia nikuombe.
Tufanye nimekusurprise basi.
Okay, sawa. Nashukuru kwa surprise yako. Pia naomba nikusurprise babangu. Mimi nafikiri nikuomba urudi nyumbani.
Unanifukuza?
Hapana, sifuze babangu. Maana utaratibu wa ujio wako mimi sina. Maana
Ukisikia sasa kumbe mtoto anakosoa radhi ndio hivi. Ukisikia mtoto kakosoa radhi na baba yake ndio hivi. Mwanangu nimekuja kwako kwa kutambua hali Dar es Salaam. Kwa mimi nataka baba wako. Mimi nataka baba wako au unataka unyama zako hizo? Unanifukuza kisa na mkaza kitu gani? We mtoto we. We mtoto we.
Sasa baba, nitakuweka wapi?
Uniweke wapi? Si nyumba si mwanangu, uniweke wapi bibi sasa?
Utalala.
Kitanda si unacho.
Sasa babangu kitanda nacho nitalala na wewe babangu.
Si dume na nguo mbona kwa mdogo ulikuwa na mimi. Tena ulikuwa unataka kulala na babako, unataka kulala na mama yako. Baba, haya na baba. Haya, mpaka unakuwa na babako. Umekuwa mkubwa ndio umelitenga sasa hivi kuna nyumba yako.
Okay.
Ni na nani?
Kifu baba, sina bajeti ya kuishi na wewe hapa nyumbani kwa hivi sasa.
Ndio nasema hivi, kumbe watoto wanalogwaga siku nyingine wanalogwa ama wanakosewa radhi ndio hivi. Unanifukuza mimi mwanangu babako unanifukuza mimi niende wapi? Na mimi nimetupa nauli yangu kutoka vijijini na kuja huku na nitimua. Wewe una roho mbaya.
Mzee wangu, naomba nisikie makini.
Sio kwa makini, wewe una roho mbaya. Na hakuna mtu anayemloga mwana, mimi nakuloga.
Nisikize baba, nisikize. Nisikize baba, nisikize.
Tuone mikotikoti yako unayopaka kama utaivaa hiyo.
Nisikize. Nisikize baba. Nisikilize basi babangu.
Nyo.
Nisikize babangu. Usiishi maisha ya kukariri. Mimi ni mwanao sawa, lakini fuata utaratibu. Taarifa ni muhimu sana babangu, sawa? Nipe taarifa hapa mjini tunaishi kwa budget. Sasa mimi nitakuweka babangu hivi sasa. Nitakupa nini? Kwa babangu naomba unisamehe. Sawa, mimi mwanao nina kazi.
Taarifa mimi nikupe taarifa mimi wewe mwanangu nikupe taarifa hii, taarifa ya vipi? Taarifa ya msiba. Wewe mwandazimu ukisikia sasa baba anamloga mwanae, mimi ndo ndakuloga sasa.
Asante.
Tuone hiyo kazi yako unaifanya. Na nyumba utaiuza hiyo.
Asante babangu. Mimi nakutakia safari njema babangu.
Mjinga mkubwa wewe. Nakwambia ni safari njema, usinitake safari njema, naenda salama na nafika salama. Mwandazimu napakazia habari zako zote huko kijijini, mjinga wewe.
Ila ukifika nyumbani nipigie simu.
Wanifukuze mie? Haki ya Mungu nasemaje wewe kama hujautabusha mwaka huu sijui.
Asante babangu.
Kama utapata demu mwaka wewe sijui. Na hiyo kazi sasa hivi huna.
Nashukuru.
Kuanzia kesho unatimuliwa.
Nashukuru baba. Nashukuru baba.
Mwandazimu wewe. Nyoro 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 nyoro. Kwenda huko.
Asante babangu. Wewe naomba unapofika nyumbani nipige simu sawa babangu?
Akupigia simu nani? Wewe mtoto gani unanifuta babake? Lione kwanza. Lione kwanza. Lione kwanza. Ukisikia mitoto mingine inalogwa ndio hii inalogwa na baba zao. Ukisikia mitoto mingine inakosoa lazi na baba zao ndo kama hivi inakosoa lazi na baba zao. Lione kwanza.
Baba, sikwambia uende au?
Hivi.
Ah, baba. Si unataka uniloge mimi mwanao, si ndio? Naomba uondoke.
Una nauli?
Baba, sina taarifa na wewe, naomba uondoke.
Una nauli hapo?
Baba, nenda kaniloge, sina ule kukupa.
Nyoro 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 nyoro. Kwenda huko.
Asante sana.
Bwegeni. Lione kwanza.
Baba, naomba uondoke baba.
Sura kama ni babu yako.
Baba, naomba uende.
Hilo ndo linakosolazi namna hiyo. Jinga kweli toto hili. Mimi babako ananifukuza. Ukisikia mtoto analogwa na babake ndo unalogwa kihivyo. Una wazimu nini? Jiangalie maisha haya. Mimi baba yako hata ufanyeje?